Of our students.
Wafanyabiashara katika soko la Tangakona, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wanalalamikia hali ya soko hilo kukosa vyoo kwa muda mrefu licha ya kuhudumia zaidi ya watu 1500 kila siku, mbali na kutapakaa kwa taka, hali inayohofia huenda ikasababisha mkurupuko wa magonjwa. Wafanyabiashara hao wanaeleza kusikitika kuwa licha ya soko hilo kuwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara ambao hulipa ushuru kila siku, serikali ya kaunti hiyo imepuuza kufanya usafi kwenye soko hilo, mbali na kufeli kukamilisha ujenzi wa choo ulioanzishwa katika soko hilo mwaka huu, na wamesalia kuhangaika.
Shida ya soko ya Tangakona ni choo. Tumelia kwa miaka mingi tangu 2015 choo yetu iporomoke, na hiyo choo ilikuwa imejengwa na wafanyabiashara, mpaka wa leo hatujawahi jengewa choo. Hii choo ng'ombe ilianguka juzi tukatoa, na hiyo ni karama kwa soko. Kila mahali uchafu imetapakaa. Tumelia hapa mpaka tumeshindwa. Hii serikali shida ni nini? Tunaomba mtusaidie, mtujengee choo.
Kuna bajeti ya kwanza ilikuwa ya shilingi 800,000, sijui ilipotelea wapi. Wakakuja wakaweka bajeti 500,000, wakakuja wakatuchimbia shimo hapa ya choo. Shimo ndio hii kwa miaka miwili, tangu miaka miwili. Sasa miaka miwili imepita. Ni hatari sana kwa wafanyabiashara. Sijui hii shimo ndio shilingi 500,000 ziliishia hapa ama tena kuna pesa zingine. Kuna muda tuliletewa hapa deputy governor. Deputy governor akatuahidi choo inaweza chimbwa kwa in 2 weeks time. Lakini saa hii hii choo imemaliza na shimo tu ikiwa kavu hivyo imemaliza miaka miwili, na ni hatari sana kwa wafanyabiashara wa Tangakona.
Vile chairman amesema kuna watu zaidi ya 1500. Kwa hiyo hata ukipiga mtu mwenye hata jua hesabu kwa mwezi mmoja wana collect pesa ngapi? Wamepoteza hiyo ushuru yote kwa hii miaka ambayo hawajasanya ushuru hapa Tangakona.
Tangu hii choo ijae, karibu mzee mwingine akufia kwa hii choo au kushughulika. Kuna ingine imechimbwa hapa, hatuoni ikiendelea. Na nataka kuambia tena lingine, nataka kumwambia Bwana Rais, kama una deal na mambo na ufisadi, anza na Busia.
Kutoka Busia.